Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, leo tutakuletea kipindi mahususi kinachohusu nyasi za kulishia ng'ombe. Unaweza ukalisha ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama na mifugo mingineyo kama mbuzi. Kwa hiyo tumeleta kipindi hiki mahususi kwa sababu wafugaji wengi wanatatizwa na kupata malisho ya uhakika. Kwa hiyo sisi kama Mkulima Smart, cha kwanza tunashauri mfugaji kabla hajaanza kuplani kufuga lazima afikirie nyasi atapata wapi. Kwa sababu mifugo kama ng'ombe wa maziwa, mahitaji makubwa kabisa ni chakula. Na chakula kikuu cha ng'ombe wa maziwa ni nyasi. Maana 70% ya chakula cha ng'ombe ni nyasi. Kwa hiyo basi ni vizuri kabla ya kuanza kuleta ng'ombe, ni vizuri ukawa una shamba la kuotesha nyasi. Maana ukisema utanunua hizo hay itakugharimu pesa nyingi. Na tukiangalia hapa Tanzania maeneo bado yapo makubwa, unaweza ukanunua shamba ukaotesha nyasi kama unavyoona katika video, ukazitunza na zikaweza kupunguza gharama ya uendeshaji wa mradi. Kwa sababu ukiwa na ekari moja ukaimwagilia vizuri, ukaitunza vizuri, basi hiyo nyasi inaweza ikahudumia ng'ombe watatu mpaka wanne kwa mwaka. Na kama una mbuzi au kondoo, vile vile itakuwa ni eneo kubwa la kulishia mifugo. Na ukiweza kupiga hesabu vizuri kwa kupunguza gharama za chakula, basi tunaamini mradi wako utakuwa na faida. Na hizo nyasi au tunavyosema foda za ng'ombe, basi zipo za aina mbalimbali kutegemea na hali ya hewa uliopo. Kuna nyasi zinaitwa Brachiaria. Hizo nyasi zinafaa sana sehemu ambayo ni ya joto la kadri na mvua za kadri kama mikoa ya Pwani. Brachiaria inafanya vizuri. Lakini kuna nyasi nyingine inaitwa Rhodes grass. Hiyo Rhodes inafaa sana sehemu ya mvua chache au sehemu ya ukame kama Dodoma na mikoa yote ya kanda ya kati. Hizo nyasi zinafanya vizuri maana zinahimili sana ukame. Na kuna nyasi zingine zinaitwa majani tembo au Sudan grasses. Hizo zinapendelea sana sehemu yenye ya mvua kubwa, ziko kama matete au miwa. Hizo zinapenda sana sehemu ya maji mengi. Kwa hiyo ukiziotesha hizo nyasi kulingana na mahitaji yake, basi tuna uhakika utapata chakula bora na cha kutosha. Na sehemu nyingine kama unaweza ukawa hujapanda nyasi, basi unaweza ukatumia punje za mtama, ukatumia mashina ya migomba au Napier grasses, au ukatumia yale matete ya mahindi, vyovyote vile, lakini hicho ndio chakula kikuu cha ng'ombe au cha mifugo mingineyo kama mbuzi. Ili kuweza ku economize au kutumia vizuri nyasi, ni lazima shambani uwe na kisu au uwe na mashine ya kukatakata hizo nyasi ziwe vipande vidogo vidogo. Kama tunavyojua ng'ombe wa maziwa wana tabia au ng'ombe wana tabia ya kuchambua nyasi. Kama hujaikatakata vizuri basi watachambua chambua na zingine zote wataacha, kwa hiyo utaenda kutupa, utakuwa umepoteza chakula kingi. Lakini kama umekatakata vipande vidogo vidogo na sehemu ya kulia umeweka chuma ili ng'ombe asiweze kuchambua, basi atakula chakula kingi na atakula chakula chote. Kwa hiyo basi, ndugu mtazamaji, kama unapenda kuwa na ufugaji wenye tija, ni vizuri ukawa na eneo ukaotesha nyasi. Mbegu za nyasi zipo kwa bei rahisi na tutakushauri namna ya kuzitunza. Cha pili, ni vizuri ukanunua mashine ya kukatakata hizo nyasi. Unaweza ukawa na kata au ukawa na chopa, vyovyote vile, lakini uweze kukatakata hicho chakula. Na kitu kingine, unaweza ukabadilisha badilisha hizo nyasi. Tunasema hata mwanadamu kila ugali kila siku utakinai. Ili mifugo yako wasiweze kukinai, ni vizuri ukawa na vyakula mbalimbali ukavisindika tofauti tofauti. Kwa mfano, nyasi ukizivuna ukazikausha, hizo zinaitwa hay. Na hizo hay, ili ng'ombe aweze kula vizuri, utachanganya na molasses. Na nyingine unaweza ukavundika hiyo nyasi ukatengeneza kitu kinachoitwa silage. Lakini silage nzuri ni ile ya kutumia mahindi. Siku hizi kuna mbegu maalum zinazoota kwa haraka ndani ya miezi miwili. Hayo mahindi unayavuna, unayakatakata, unayachanganya na molasses, unayavundika. Basi hiyo ni chakula kitamu sana kwa ng'ombe wa maziwa na mifugo wengineo. Na ukiwa na hizi mbinu mbalimbali itakusaidia hata kipindi cha ukame kuwa na chakula kwa ajili ya mifugo yako. Na sisi Mkulima Smart tunasema karibu tuweze kukushauri, tuweze kupanga pamoja ili uwe na mradi wenye tija. Na sisi tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.